Ndugu msikilizaji na mtazamaji, natumani kwamba hujambo, pole kwa changamoto za hapa na pale. Nimekuwa nikiongea kupitia mtandao wa kijamii na nimekwisha kuongea juu ya uongo na ukweli, na nikaongea pia juu ya giza na mwanga, na leo nitaendelea kufafanua juu ya falsafa hiyo kwa kutumia mfano. Nina mifano mingi. Mfano hapa nina mfano wa mtu mahiri wa elimu aliyeanzisha taasisi yake mwenyewe ya mafunzo, lakini pia nina mfano wa mtu anaenda kununua viatu kwa muuza viatu, na nina mfano wa wachumba kabla ya kuoana, mtu mke na mtu mume wanapochumbiana, ama kijana anapotafuta binti wa kuoa au binti anapokuwa amepata mtu anayetarajia kwamba atamuoa. Lakini katika hayo yote leo nitaanza na huyu aliyeanzisha taasisi ya mafunzo. Ikawa ni siku ya kutoa mitihani kwa hao wanafunzi. Sasa akawa ameandaa rasilimali watu na rasilimali vitu na rasilimali pesa kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo, na lengo la upimaji ni kupata watu sahihi kulingana na malengo aliyokuwa nayo katika kuwapa mafunzo hao ambao wanafundishwa, ili hatimaye awatumie kwa tija. Hivyo inabidi kwa hekima na busara mitihani ifanywe katika haki. Sasa ajabu, huyu mwenye taasisi akashinikiza kwamba mitihani iandaliwe, tena iandaliwe kwa viwango, na ikaandaliwa, na walioiandaa wakalipwa pesa, na kafika kwenye uandaaji wa usimamiaji wa hiyo mitihani, akaandaa watu maalum wa kusimamia hiyo mitihani, nao wakawalipa kwa ajili ya semina na maandalizi mbalimbali ili wawe mahiri kusimamia ile mitihani. Na katika kuwapa semina akawa anawadokeza pia kwamba mtakapoenda kusimamia mjitahidi sana watu wafuatao waweze kufaulu mitihani, maana nina wahitaji na ndio naotaka wafaulu. Akawataja hata majina, labda A B C D E F G H I J K L, kwamba hao hakikisheni wanafaulu mitihani. Sasa hawa nao wasimamiaji wakakutuka moyoni, lakini kwa hofu wakawa hawana jinsi, maana hawataki mateso, wanatamani hiyo pesa ya semina, wanatamani pesa ya kusimamia mtihani, wanatamani urafiki kati ya huyo mwenye taasisi na wao wasimamiaji waendelee kuwa marafiki, ni kama tunavyosema urafiki wa Kaisari. Hivyo wakakubaliana tu wakijua kwamba hayo mambo sio sahihi na wala hayana tija, lakini basi kwa umasikini wao wa fikra na tamaa, ndio ile sasa nasema madhara ya uongo na madhara ya kuwa gizani, wakakubaliana naye. Ikafika siku ya mtihani pia akafika pale na kuwaelekeza wale watu ndio hao hapa, majina yao mtayaona, pengine akawapa namba au akafanya anachofanya. Na akaona haitoshi, Akaingia mwenyewe mwenye taasisi ndani, akamwambia, samahani wasimamizi, ngoja niwape majibu hawa watu, maana nalazimisha lazima wafaulu. Kwa hiyo akaanza kutoa majibu kwa wale anaotaka wafaulu, kama nilivyotaja majina yao kwa herufi. Na wale wasimamiaji wakafumba kinywa, wakampisha, akaendelea na mambo yake. Lakini kumbuka, katika gharama zote za kuwaandaa na kuandaa, pesa inatumika na muda unatumika, rasilimali watu wanatumika, wanaacha majukumu yao, kama ni majumba yao, familia zao wameziacha kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo. Kwa nje inaonekana ni ili kupatikana wanafunzi mahiri, lakini nyuma ya pazia wanapatikana watu ambao haijalishi wana umahiri au hawana umahiri, lakini ilimradi tu wanaendana na matakwa ya huyo aliyetaka hao wafaulu, yaani waonekane wamefaulu na wakafaulu kweli. Sasa ajabu, kakuta yuko anashangilia, anarukaruka, shule yangu hawafuatao wamefaulu, wana akili kweli, wamesoma hasa, nimewaandaa, shule yangu iko bora, na hata ulimwengu jifunze sasa kupitia shule yangu kwamba mimi watu wanafaulu kwa ufaulu mkubwa. Na akazidi kutumia gharama za kutangaza matangazo kupitia vyombo vya habari, kutoa matokeo, kuwalipa wasahishaji na wanaofanya tathmini na kusambaza tathmini kwa watafiti, na watafiti nao wakaanza kutumia tafiti hizo. Jambo hili wewe unalisemaje? Toa maoni yako. Je, ni utumiaji sahihi wa rasilimali? Pesa iliyotumika katika hilo imekuwa na tija? Maana huyu alijua kabisa wafuatao wanapaswa kufaulu. Sasa kwa nini kuandaa mitihani? Kwa nini kuandaa semina? Kwa nini kuandaa maaskari kulinda usalama? Mitihani ifanyike kwa utaratibu. Kwa nini kuwapa wanafunzi taharuki, kuwaumiza vichwa wasome kucha mpaka wengine wanapoona hawajafaulu wanatamani kujinyonga, kwa sababu wanajua akili wanayo na umahiri wanao, lakini matokeo wanaambiwa hawajafaulu. Halafu wanashangaa yule ambaye wanamjua kabisa asingepaswa kufaulu ndio yuko mbele kabisa anashangilia kwamba amefaulu. Umeshaondoa amani kwa hao wanafamilia na hao wanafunzi pia. Kwa hiyo umekuwa ni hasara juu ya hasara, na pesa iliyotumika haikuwa na tija kwa sababu haikusababisha matokeo sahihi, bali kilichosababisha matokeo ni yule aliyewapa majibu, na ndiye aliyefaulu na ndiye aliyefanikiwa kwa matakwa yake. Sasa hili jambo linaweza likatumika, huu mfano unaweza ukatumiwa katika eneo lolote lile ambalo udanganyifu unafanyika, na pia unafanyika kwa gharama kubwa. Kwa nje ikionekana kwamba kile kinachofanyika ni kadiri ya mujibu wa sheria, kumbe nyuma ya pazia kuna udanganyifu na ubatili mtupu unaoendelea kwa maslahi ya wachache. Utumiaji wa rasilimali wa namna hiyo, tena rasilimali ya jamii husika, maana kama huyu mwenye taasisi atakuwa anatumia ada za wale waliolipa, maana unajua shule binafsi wanatumia pesa nyingi kusomesha watoto, lakini ile ada wazazi wanaipata kwa tabu, ili wapate waweze kuhakikisha jamii inajielimisha au inapata umahiri unaotosheleza. Matokeo yake unakuja kusema waliofaulu ni hawa ambao wewe unajua wamefaulu kwa njia gani, na wale walikuwa wanastahili wakawa hawakufaulu. Basi tuseme kama wewe unatetea kwamba hao ulio watamka kwa majina ndio wenye uwezo wa kufaulu. Sasa nikuulize, kwa hekima na busara uliyoitumia, ulijua kwamba wanaweza kufaulu, kwa nini uliingia kuwapa majibu? Kwa nini ulianza kushinikiza kwamba hakikisheni kwamba wanafaulu? Kwani wale wanaosimamia huwa wanahakikisha kwamba wenye kustahili kufaulu wasifaulu? Kuna haja gani uwe na kuweka taharuki na kushinikiza watu kwamba hawa ni lazima wafaulu, na ukijua kwamba umahiri wao utawafaulisha? Waache basi wafanye mitihani. Kama unajua ni lazima wafaulu, basi acha wao wenyewe wafanye mitihani Na tuone kama watafaulu. Weka mazingira yawe huru kwa wote, ili anayefaulu afaulu kwa haki, na ili nafasi atakayoenda kuichukua aichukue kwa haki, na hapo kutakuwa na matumizi bora ya rasilimali ya kuandaa mtihani ama kuandaa ushindani wa aina yoyote. Nafikiri kwa maelezo haya utakuwa umenielewa. Tuache udanganyifu. Kwa njia hii, ukitumia udanganyifu wa namna hii, unakuta tunaingia kutumia rasilimali vibaya, na matokeo yake ni hasara juu ya hasara, laana juu ya laana, umasikini juu ya umasikini, aibu juu ya aibu. Tuungane pamoja kukataa uongo, tuwashe taa. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Tusimame pamoja kuwa nuru ya ulimwengu, tukatae uongo, tutetee ukweli hadi tone na sekunde ya mwisho.